Anatupatia tena muda huu mzuri wa kuweza kuwa mbele yenu ili kuwatangazia maneno ya Mungu inayoleta wokovu. Kwa majina naitwa kwa jina la Pasteur Mugisho Mulikuza Espoir, nikikuletea maneno ya Mungu kutoka Bukavu DRC na kukaribisha kuweza kusikiliza maneno haya. Tusome andiko letu katika Warumi sura 10. Tasoma andiko la kwanza mpaka 5. Tusome katika jina la Yesu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Amen. Somo kidogo ambalo tutazungumza linasema haki ya Mungu ni kubwa sana kuliko haki yetu. Haki ya Mungu ni kubwa sana kuliko haki yetu. Tunaposema haki, tunasema justice, na tunaweza idistingue munamna mbili. Ya kwanza, c'est la justice humaine. Haki ni heshima ya kila kitu kinachostahili mtu, respect des droits, ensemble des règles qui participent à la fonction de juger. Namna yoyote ambayo inayokusanywa ili kuweka haki inaitwa justice. Lakini kuna haki tunayoita haki ya Mungu ambayo inasema une justice passive laquelle par Dieu nous a fait quitter de péché. Alitutosha katika zambi na kutuingiza katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haki tunaisema ni neema, haki ambayo hatukustahili kupewa, lakini wakati Kristo alipotundikwa juu ya msalaba, tumepata neema, tumepata haki ya Mungu ambayo hailenge kurudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu yeye anapotenda haki anataka kesho afanyiziwe zaidi, wala asaidiwe kwa ajili ya ile haki ambayo aliifanya. Mungu ametupatia haki bure. Kwa andiko la Warumi 3:24 inasema, wa Warumi 3:24, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen. Kuhesabiwa haki yetu na Mungu haitokani na matendo yetu, kwa sababu haki yetu haitokane na kwamba tumefanya zaidi, lakini kwa sababu ya rehema zilizo ndani ya Mungu zinatufanya tuhesabiwe haki. Hakuna kujisifu kwa ajili ya matendo yetu ya zamani wala ya sasa, kwa sababu ya zamani yalikuwa mafu na Bwana ametusamehe bure. Kama unataka kujiunga na imani inayookoa, unaweza kusubscribe wala unatuma ujumbe fupi na Bwana atatukuzwa.
Na losambo na bajene na bangomba na losambo tutaomba.